Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Vyombo vya habari vya Malawi leo vimesema kiongozi wa upinzani aongoza kwa asilimia 55 katika uchaguzi wa rais. Baadhi ya walimu na wanafunzi wa Afrika Kusini waandamana wakitaka shule zifungwe tena kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya korona. Magavana wa majimbo kadhaa ya Marekani wataka wasafiri kujiweka karantini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kuenea zaidi. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu tuende pamoja katika matangazo haya ya Duniani Leo. Vyombo vya habari vya Malawi leo vimesema kiongozi wa upinzani anaongoza kwa asilimia 55 katika uchaguzi wa rais, ingawa hakuna matokeo rasmi yaliyotolewa wakati kura karibu robo tatu zikiwa zinahesabiwa. Shirika la habari la utangazaji la Malawi na vyombo binafsi vyote vimetangaza kuwa Lazarus Chakwera alikuwa na asilimia 55 au zaidi, huku Rais Peter Mutharika akiwa na asilimia 40. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatano, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Chifundo Kachale aliwataka wa Malawi kuwa na subira mpaka matokeo rasmi yatangazwe. Endapo atashinda Chakwera, itakuwa mabadiliko makubwa ya matokeo ya awali ambayo alionyesha Mutharika alishinda. Wakati huo huo, waziri wa serikali za mitaa amejiuzuru siku mbili baada ya uchaguzi wa marudio wa rais baina ya Rais Peter Mutharika na mpinzani wake Lazarus Chakwera. Ben Phiri aliwaaga wafanyakazi leo asubuhi na kutoa salamu za mafanikio kwa mrithi wake. Kujiuzulu kwake kunaonyesha ishara kwamba Bwana Mutharika ameshindwa katika uchaguzi, lakini tume ya uchaguzi ya nchi hiyo bado haijatoa matokeo rasmi. Mlipuko mkubwa wa pili wa Ebola katika rekodi umekwisha baada ya takriban miaka miwili na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi hiyo imesema leo, na taarifa nyingine za kuenea kwa virusi hivyo kwingineko nchini humo. Licha ya kuwepo chanjo yenye mafanikio na matibabu ambayo vimeongeza kiwango cha viwango vya kunusuru maisha ya watu, mlipuko uliendelea wakati maafisa wakifanya juhudi kubwa kudhibiti kwa kujaribu kufika kwenye maeneo yenye maambukizo upande wa mashariki mwa mipaka. Wakati mlipuko huo unafika mwisho, mlipuko mwingine ulitangazwa Juni mosi upande wa magharibi katika mji wa Mbandaka. Vipimo vinaonyesha mlipuko hiyo miwili haihusiani.
Chers compatriotes, à ce jour, jeudi 25 juin 2020, je suis heureux de déclarer solennellement la fin de la 10e épidémie de la maladie à virus Ebola dans la partie est de la République démocratique du Congo.
Wananchi wenzangu, wakati tunatangaza kumalizika mlipuko wa 10, nchi yetu inakabiliwa na mlipuko wa 11 ambao ulitangazwa huko Mbandaka kwenye jimbo la Equateur hapo tarehe 31 Mei mwaka huu.
Alhamisi, maadhimisho haya ya mwisho ya Ebola yalifunikwa na changamoto nyingine za kiafya ambazo bado zinakabili nchi hiyo. Janga kubwa zaidi la ugonjwa wa surua, ongezeko la tishio la COVID-19 na mlipuko mwingine upande wa kaskazini.
Today is a joyous occasion. I'm delighted to celebrate the end of the Ebola outbreak in Eastern Republic of the Congo.
Leo ni siku ya furaha. Nina furaha sana kusherehekea na nyinyi mwisho wa tatizo la Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua, nimetembelea Kongo mara nyingi sana wakati wa mlipuko huu na ningependa kuwa pamoja nanyi.
As you know, I visited DRC many, many times during this outbreak and would have liked to be there with you and
Ningependa kuwa nanyi siku ya leo wakati tunasherehekea jambo hili muhimu.
Hapa Marekani, magavana wa New York, New Jersey na Connecticut Jumatano wametoa amri kwa wasafiri katika majimbo mengine 8 kujiweka karantini kwa wiki mbili mara wanapowasili katika miji hiyo kutokana na kuongezeka kwa maambukizo ya COVID-19 katika maeneo wanakotokea. Jumatano, majimbo matatu Florida, Oklahoma na South Carolina yameripoti ongezeko la COVID-19. Mapema katika wiki, majimbo 7 yalikuwa na rekodi za juu. Arizona, California, Mississippi, Missouri, Nevada, Texas, Wyoming ni miongoni mwa majimbo hayo. Mji wa New York ulikuwa wa kwanza kuathiriwa vibaya na virusi vya korona hapa Marekani. Zaidi ya watu 31,000 walikufa katika jimbo la New York peke yake.
Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Katika taarifa nyingine, mwendesha mashtaka mkuu kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC anasema kuwa kesi dhidi ya mtuhumiwa kiongozi wa mapigano kutoka Sudan Ali Kushayb iliyoanza kusikilizwa mwezi huu huenda ikavunja mzunguko wa ghasia za mara kwa mara nchini humo. Tutazame taarifa hii kutoka kwake Mkamiti Kibayasi.
Baada ya kukwepa kukamatwa kwa zaidi ya muongo mmoja, kiongozi wa wanamgambo Ali Kushayb amejikuta akiwa mbele ya mahakama ya ICC iliyopo mjini The Hague huko Uholanzi, akituhumiwa kuongoza wapiganaji wa Janjaweed walioua, kutesa pamoja na kubaka raia katika mkoa wa Darfur.
I believe that his transfer is a very clear and unequivocal message that no matter how long it takes, we will not stop.
Naamini kwamba kufikishwa kwake hapa ICC ni ujumbe dhahiri kwamba ingawa inaweza kuchukua muda mrefu, maafisa wangu watahakikisha kwa hatimaye wahalifu wa kivita wanakumbana na mkono wa sheria.
My office will not stop to our work until these alleged perpetrators of the start.
Kushayb ambaye jina lake kamili ni Ali Mohamed Ali Abdi Ar-Rahman ameshtakiwa kwa kuongoza maelfu ya wapiganaji wa kundi la Janjaweed kati ya mwaka 2003 hadi 2004. Wapiganaji hao waliongoza kile kilichotajwa kama maangamizi ya watu wa kabila fulani miongoni mwa wakazi wa Darfur.
They were called the Devils on Horseback, and he led those troops into destroying villages in close coordination with military bombers.
Wapiganaji hao walikuwa wakijulikana kama Janjaweed na Kushayb aliwaongoza katika kushambulia vijiji.
This went on for many years, and he, again, is just one of the most notorious, grievous representations of that very, very sad period of time.
Zoezi hilo liliendelea kwa miaka mingi na yeye ni mmoja tu kati ya watu walioongoza ukatili katika kipindi hicho katika jimbo hilo la Darfur.
Mwaka 2007 Kushayb alishtakiwa kwa makosa 22 ya ukatili dhidi ya ubinadamu pamoja na makosa mengine 28 ya uhalifu wa kivita. Licha ya hilo, alipata ulinzi kutoka kwa kiongozi wa muda mrefu wa Sudan Omar al-Bashir aliyeondolewa madarakani mwaka uliopita. Februari mwaka huu, serikali ya mpito ilitangaza kutoa ushirikiano kwa mahakama ya ICC iliyopo The Hague.
I think it's a really important opportunity for the ICC to demonstrate not just its efficacy in trying Ali Kushayb, but also one of the things that it touts as a benefit of international justice, which is the healing effect and the deterrent effect of international justice.
Nafikiria ni nafasi nzuri kwa ICC kuonesha sio tu uwezo wake wa kumshtaki Kushayb, lakini pia ni moja ya mambo wanayojivunia katika kuwaponya wale walioathiriwa na maovu.
Hudson anasema kuwa kukamatwa na hatimaye kushtakiwa kwa Kushayb ni hatua muhimu iliyochukuliwa na mahakama ya ICC na huenda ikaleta mabadiliko makubwa nchini Sudan.
The victims in Darfur have waited long enough for accountability.
Waathirika wa Darfur wamesubiri kwa muda mrefu sana kupata haki, na lengo letu ambalo liko ndani ya mamlaka yetu ni kupambana na wale wasiohofia kushtakiwa nchini Sudan, kuchunguza na kuwashtaki wanaotenda uhalifu huu ili tuweze kuzuia uhalifu mwingine kutokea katika siku za usoni.
And our objective is to play our role within our mandates and means to combat impunity in Sudan. Investigating and prosecuting these crimes can help to deter the commission of future crimes. And in doing so, it can help to break the cycle.
Bensouda anasema kwamba waathirika wanapoona haki inatendeka kwenye mahakama na watenda maovu wanawajibishwa, inapunguza uwezekano wa kutokea kwa ghasia zaidi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Mkutano wa wafadhili kuchangisha fedha kuisaidia Sudan unafanyika kupitia mtandao kutoka mji wa Berlin, Ujerumani hii leo, ambapo wajumbe kutoka karibu mataifa 40 wanahudhuria. Mkutano huo unaodhaminiwa na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, Ujerumani na Sudan unatarajiwa kukusanya fedha ili kuweza kumsaidia Waziri Mkuu Abdallah Hamdok kukabiliana na ughali wa maisha uliopindukia 100%, upungufu wa bidhaa muhimu kama mafuta, dawa na mkate, pamoja na mpango wake wa kunusuru uchumi wa nchi kufuatia miaka mingi ya vikwazo. Msaada huo unahitajika kwa dharura pia ili kusaidia serikali ya mpito kati ya raia na wanajeshi iliyoundwa baada ya kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir kuweza kulipa madeni ya nchi za kigeni. Karibu Warohingya 100 kutoka Myanmar wakiwemo watoto 30 wameokolewa kutoka boti ya mbao nje ya pwani ya kisiwa cha Sumatra nchini Indonesia. Kulingana na mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini wa Indonesia, Muhammad Nasir, boti ambalo wakimbizi hao walikuwa wanasafiria ilivunjika na walikuwa wanaelea kwenye mbao walipookolewa na wavuvi. Nasir anasema watu hao hawakuwa na maji au chakula kwa siku kadhaa.
Malaysia na Indonesia ni nchi mbili ambazo hivi sasa Waislamu wa Kirohingya wanakimbilia kutoka mapigano huko Myanmar, ambako maelfu hukimbia kupitia wafanyabiashara magendo kila mwaka. Kiongozi wa maandamano katika mji wa kusini wa Tunisia wa Tataouine, Tarek Haddad, anasema hawatasitisha maandamano na malalamiko yao hadi pale serikali inatekeleza matakwa yao ya kuwapatia ajira maelfu ya vijana katika wilaya hiyo. Haddad aliyekuwa anashikiliwa kwa siku 4 na maafisa wa usalama aliachiliwa huru jana jioni na kuzungumza na waandishi wa habari hii leo baada ya kupokelewa kwa shangwe na wafuasi wake wanaotaka serikali kutekeleza makubaliano ya mwaka 2017 ya kuwapatia ajira vijana katika sekta ya mafuta na gesi katika jimbo lao. Kwa wiki kadhaa sasa, waandamanaji wamefunga njia zote ili kuzuia malori kuelekea kwenye kituo kikubwa cha kuchukua mafuta cha El Kamur, kituo muhimu kwa ajili ya biashara ndogo ya mafuta ya Tunisia. Na majaribio ya kwanza ya chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa binadamu yameanza huko Afrika Kusini kwa ushirikiano kati ya chuo kikuu cha Uingereza cha Oxford na chuo kikuu cha Witwatersrand cha Afrika Kusini. Majaribio hayo ya kwanza barani Afrika yatawahusisha watu 2,000 waliojitolea kushiriki, baadhi wakiwa wanaishi na virusi vya HIV. Watu hao watafuatiliwa kwa muda wa mwaka mmoja ili kuchunguza jinsi chanjo hiyo inavyoweza kuwalinda kutokana na kuambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Afrika Kusini ndio nchi ya Afrika yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa na ugonjwa huo, ambako hadi hivi sasa kuna watu 100,000 walioambukizwa na 2,000 wamefariki.
Naam, idadi kubwa ya wanyamapori duniani ni zaidi ya milioni 2. Nchini Kenya hakuna watalii wengi wanaojitokeza kujionea uzuri wa kipekee katika hifadhi mbalimbali kwa hivi sasa. Kwa kawaida kipindi hichi ni chenye shughuli nyingi kwa Safari Link Aviation, wakiwa na takriban safari za ndege 15 kwa kila kupeleka watalii wa kimataifa kwenye maeneo ya ndani ya hifadhi za Kenya. Lakini hivi sasa kuna mabadiliko yametokea. Tuitazame taarifa hii inayoelezwa na Hadija Riami.
Kama yalivyo mashirika mengi ya ndege ya Kiafrika, Safari Link Aviation ilisimamisha safari zake za ndege mwezi Machi mwaka huu wa 2020 baada ya Kenya kufunga mipaka yake. Kampuni inayoshughulika na usafiri wa ndege ndogo ndogo katika Safari Link husafirisha watalii kwenye maeneo ya ndani na kwenye hifadhi nchini Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Uhamaji wa wanyama takriban milioni 2 kila mwaka ambao huanza katikati ya mwezi Juni, kwa kawaida ni kipindi chenye shughuli nyingi sana kwa mashirika hayo ya ndege. Hata hivyo, mwaka huu kutokana na kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya korona, safari za ndege kwenye mbuga za wanyama nazo zimesitishwa.
Typically during this period, we carry
Kawaida katika kipindi hiki tunawapeleka watalii takriban 10,000 kwa mwezi huko Mara. Kama unavyoona, ndege zote zimeegeshwa, hakuna anayekwenda huko. Hakuna atakayeweza kujionea mambo ya kujivunia sana.
Kote barani Afrika, hifadhi za wanyamapori na mbuga za wanyama zimefunga milango yao wakati ambapo watalii wamekaa majumbani mwao na kuathiri vibaya sana sekta kubwa sana ya utalii ya mabilioni ya dola katika bara hilo na kuipiga vibaya sekta ya utalii ambayo imepunguza nafasi za ajira na kupoteza mapato ya maelfu.
Of course, there's a whole community around those conservancies that are definitely impacted by no visitors going to the park.
Kuna jamii kubwa sana kuzunguka hifadhi hizo ambazo kwa hakika hivi sasa hakuna wageni. Watu wote wanapeleka bidhaa, chakula, wanaongoza watalii, wasafirishaji, wahudumu.
All the people who provide the tourist needs, the food, the guides, the housekeeping.
Ni bahati mbaya sana kwao.
Nyumba nyingi za kulala wageni nje ya Nairobi zimelazimika kufunga milango yao. Hata hivyo, katikati ya Kenya, katika mji mkuu wa Nairobi, kuna hifadhi ya taifa ambayo inaendeshwa na kampuni ya kusafirisha watalii Game Watchers ambayo ilifungua tena shughuli zake Juni 12. Eneo moja ambalo linahudumia watalii linaheshimu miongozo ya afya.
Naam, tunakwenda mapumziko, tutarejea.
Shukran sana kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Baadhi ya walimu na wanafunzi wa Afrika Kusini kwenye jimbo la Western Cape wanaandamana wakitaka shule zifungwe tena kufuatia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Baadhi ya wakuu wachache wa shule wameandika barua ya wazi kwa Rais Cyril Ramaphosa wakimtaka kufikiria tena uamuzi wa kufungua shule. Wanasema virusi vya corona hivi sasa vinaathiri wanafunzi na walimu. Kwa mujibu wa idara ya elimu ya eneo hilo, zaidi ya wafanyakazi wa shule 300 na wanafunzi 61 wamepimwa na kukutwa na virusi vya corona. Baadhi ya walimu wamegoma kurejea kazini baada ya wenzao kukutwa na maambukizi ya corona, kulingana na ripoti ya stesheni moja ya televisheni. Jimbo la Western Cape limeathiriwa zaidi katika nchi hiyo, likiwa na karibu 50% ya kesi za corona nchini humo. Na hapa Marekani, janga la virusi vya corona pamoja na maandamano ya hivi karibuni vimesababisha migahawa mingi kufungwa kwa siku chache tu baada ya kufunguliwa. Mkazi mmoja wa Washington DC, Elaine Tompkins, amepata njia ya kusaidia. Tuungane na Harrison Kamau kutuarifu zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 20 sasa, Elena Tompkins amekuwa mtetezi wa mashirika ya huduma za afya, lakini ana upendo pia na sekta ya migahawa. Muda mfupi baada ya janga la corona kuingia Marekani, marafiki zake wengi wajasiriamali walimwambia Tompkins kwamba wanawaachisha kazi baadhi ya wafanyakazi wao au kufunga biashara kabisa. Tompkins hakukubaliana na jambo hilo na mara moja akataka kusaidia.
I came about this idea in the middle of the night.
Nilipata wazo hili katikati ya usiku baada ya kuzungumza na rafiki yangu anayemiliki mgahawa, na alikuwa anazungumzia jinsi inavyouma sana kupokea amri ya kutakiwa kufunga mgahawa wako. Niligutuka majira ya saa 9 usiku na kufikiria kwa nini tusipeleke chakula katika hospitali, kwa sababu kuna wimbi kubwa la watu katika mahospitali.
Tompkins aliwasiliana na baadhi ya marafiki zake na wote walishiriki kutoa chakula kwa wafanyakazi 40 wa huduma za afya katika hospitali za karibu. Baada ya kupeleka chakula mara ya kwanza, alianza kupokea ujumbe kadhaa kutoka kwa watu wanaotaka kusaidia. Basi hivi ndivyo kundi la kujitolea lilivyoanza na kuitwa Feed the Fight, na kundi hili dogo la wanaojitolea lilianza mwezi Machi na sasa limegeuka na kuwa la takriban watu 1000, wote wakiwa wanajitolea.
The restaurants have been incredibly
Migahawa hiyo imekuwa rahisi kufanya kazi na inasaidia sana. Baadhi ya wamiliki wenyewe wanasambaza chakula, na tena watu wa mji huu wamekuwa wazuri sana, wametoa mchango mkarimu na hivyo imerahisisha kupanga mipango ya kuendelea mbele. Kwa hiyo imewasaidia wafanyakazi kuendelea na kazi zao kwa muda.
Befekedu Mosa ni mmiliki wa mgahawa wa Hawi na ameshiriki katika Feed the Fight. Mara kadhaa katika wiki anapeleka chakula cha jioni katika hospitali ya taifa ya watoto hapa Washington DC.
We brought some food for those people.
Tumepeleka chakula kwa baadhi ya watu wanaofanya kazi katika vituo vya afya, wanaopambana kwa ajili yetu dhidi ya janga hili, wanaokufa kwa niaba yetu kutokana na janga hili na wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya kutuweka sisi salama.
Leo kundi la Feed the Fight linaagiza chakula kutoka migahawa 25 ya mji huu na kupeleka kifungua kinywa, chakula cha mchana na cha usiku katika hospitali 18. Ingawa darzeni ya wafanyakazi wa kujitolea wanafanya kazi na Feed the Fight hivi leo, lakini ni watu watano tu ndio msingi wa mradi huu wa hisani. Sara Kanoka ni mmoja wao na alikuwa mmojawapo wa watu wa kwanza waliojiunga na juhudi za Tompkins.
It's been also interesting to watch. I run our Instagram and to see how many people are impacted by it.
Imekuwa inafurahisha sana kuangalia ukurasa wetu wa Instagram na kuona ni watu wangapi wanahudumiwa na mpango huu.
And it's everything from nurses or techs in an ICU where we brought cookies one day to a kid who gave his $11 for his birthday money to us.
Unajua, ni kila kitu kutoka kwa wauguzi walioko katika chumba cha huduma za dharura ambao watu walioleta biskuti siku moja kwa mtoto aliyetoa dola 11 kutoka kwenye fedha zake za siku ya kuzaliwa kwa ajili yetu.
So many people want to help and be involved and be part of something to us. So many people want to help and be involved and be part of something that is doing good for others.
Tompkins hana mpango wa kuacha hapa na anatarajia Feed the Fight itaendelea kukua. Feed the Fight inahamasisha wengine kubuni miradi kama hiyo kote Marekani. Harrison Kamau, VOA, Silver Spring, Maryland.
Na serikali inazishawishi familia kuchukua watoto walioachwa na kuwalea kama wa kwao wenyewe kwa ajili ya kutekeleza utamaduni wa karne na karne nchini humo unaojulikana kama kafala. Hadija Riami anasimulia taarifa hii.
Yasmin Khedri na mume wake Mohamed Harhash mwishoni mwa wiki walikaa na watoto wao watatu nyumbani kwao katika mji wa Alexandria. Mariam, mtoto wa pili, si wa kumzaa. Miaka miwili iliyopita washirika hao walimchukua mtoto Mariam kutoka kwenye nyumba ya yatima mjini Cairo na kuazimia kumlea pamoja na watoto wao wengine. Sheria ya Kiislamu inapiga marufuku mtu kuasili mtoto. Sheria hii ya Kiislamu inatumika nchini Misri. Dini inasisitiza kuwa na misingi ya udugu wa damu, kuhakikisha kuwa hakuna dhulma na urithi unaelezewa bayana. Karibu nchi zote nyingine za Kiislamu huko Mashariki ya Kati zimekuwa na utaratibu kama huu. Lakini Misri imeanzisha dhana ya kisheria ya kafala, ambapo Muislamu anaweza kupewa mtoto kumlea ingawaje si mtoto wake wa kumzaa. Yasmin Khedri, mama mlezi, anaelezea zaidi.
نفسنا يعني مفيش أكتر من انك تبقى مجاورة.
Hakuna jambo zuri sana kama kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu.
أعلى منزله، منزله الأنبياء، راعي لها مش بعملك ولا بصلاتك ولا بعباداتك ولا بالحج ولا شوفي كل الحاجات دي الناس يعني بتتهافت عليها وتكررها.
Hufiki katika hadhi hii kwa matendo yako, sala au hija. Tunataka kukutana na Mtume Muhammad huko peponi. Mimi mwenyewe na mlezi yatima tutakuwa peponi kama hivi. Kwa hivyo, ni vyema nimlee mtoto huyo katika nyumba yangu, nimkumbatie na kumpa sehemu ya kulala karibu na mimi.
لا، مش هي دي المرتبة اللي إحنا عايزين نوصل لها. المرتبة بتاعت جوار النبي دي هو قدها. فأنا.
Mwaka jana Wizara ya Ustawi wa Jamii nchini Misri ilizindua kampeni iliyopewa jina Familia kwa Kila Mtoto, ambayo imetoa ahadi kwa watoto wote walioachwa bila ulezi watalelewa na wazazi wengine. Sera hii inalenga kupunguza idadi ya watoto wanaoishi katika nyumba 400 za yatima nchini humo. Hosni Yosef, mwanachama wa tume ya familia mbadala, anaelezea.
وبيعيشوا أو مكفولين في أسر
Tunao watoto takriban 12,500 walioachwa ambao hivi sasa wanaishi na familia 12,000. Baadhi ya familia zimechagua kupata kibali cha kulea watoto zaidi ya mmoja.
على الجانب الآخر في عندنا مؤسسات الأيتام اللي فيها برضو جزء من الأطفال دول مجهول النسب.
Tunao watoto wengine 10,000 ambao bado wanaishi katika nyumba za kulea watoto.
Magdi Ashur ni mkufunzi mwandamizi katika taasisi ya Dar al-Iftah nchini Misri, ikiwa ni taasisi ya juu ya kidini ambayo inahusika na kutoa adhabu. Anasema Uislamu unatambua aina mbili za kafala. Kwanza, Muislamu anaweza kupata kibali cha kumlea mtoto na kumpatia mahitaji yote anayohitaji wakati akiwa katika nyumba ya kulea watoto. Pili, sheria pia inaruhusu mzazi ama mlezi kumchukua mtoto na kumlea nyumbani kwake, aina fulani ya kafala ambayo inahitaji kukidhi baadhi ya masharti.
هذا الإنسان المكفول الطفل أو الطفلة ينبغي أن يأخذه صغيرا في سن أقل من سنتين، لأن عندنا حكم في الشريعة الإسلامية قد لا يكون موجود في شرائع أخرى، هو أن الإنسان إذا رضع من أحد في سن سنتين.
Kufanya hii kafala ni vyema uchague mtoto ambaye ni mdogo chini ya miaka 2. Sheria ya Kiislamu inaeleza wazi kwamba kama mwanamke atanyonyesha mtoto ambaye ni chini ya miaka 2 mara 5 tofauti, basi moja kwa moja atakuwa mtoto wake. Dada yake atakuwa ni shangazi wa mtoto na watoto wake wa kuwazaa watakuwa wa ndugu zake.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Korea Kusini imefanya maadhimisho ya miaka 70 ya kuanza kwa vita vya mwaka 1950 hadi 1953, sherehe zilizofanyika kwenye mpaka wa Cheorwon kwa ajili ya wanajeshi wa zamani. Vita hivyo vilianza Juni 25 wanajeshi wa kikomunisti wa Korea Kaskazini walipofanya shambulizi la ghafla Korea Kusini. Wanajeshi wengi wa zamani waliohudhuria sherehe hizo wanasema wanatamani kuwepo na uhusiano wenye amani na Korea Kaskazini, lakini wamedai kuwa sera za Pyongyang hazijabadilika. Karibu washiriki 500 ikiwemo wakazi, maafisa wa ndani wa serikali na wanajeshi wa zamani 350 walihudhuria sherehe hizo. Wanajeshi wa Umoja wa Mataifa walioongozwa na Marekani walipambana na China na wale wa Soviet waliokuwa wanaunga mkono Korea Kaskazini kwenye vita vilioua karibu wanajeshi milioni 3 na raia na kusababisha wakimbizi milioni 5. Naam, na kama kawaida leo ni siku ya Alhamisi na tunayo burudani na tunaangalia kundi la Black Eyed Peas ambalo limezindua albamu yao inayokwenda kwa jina la Translation, na kwenye singo yao mpya ya Feel the Beat, Maluma na Black Eyed Peas wameweka ujumbe unaounga mkono vuguvugu la Black Lives Matter baada ya maandamano makali kushuhudiwa hapa Marekani. Tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kutupasha zaidi.
Wakati akizungumza kwa njia ya video kuhusu albamu yao mpya kabisa ya Translation, will.i.am ambaye ni mwanzilishi wa kundi la Black Eyed Peas amesema mabadiliko yanahitajika kwenye jamii ya Wamarekani weusi ili kuangamiza ubaguzi kabisa.
In your community, there's no investment for kids' education.
Hakuna uwekezaji kwenye elimu ya watoto.
There isn't the best food to eat, so people are not healthy.
Hakuna lishe bora, ikiwa na maana kwamba watu hawana afya bora.
There's alcohol, liquor, and check cashing right next to the motel, down the street from the strip club, a couple of blocks from the school.
Kuna duka la kuuza pombe pamoja na lile la kubadilisha hundi kuwa fedha karibu na palipo nyumba ya kukodi chakula na pia shule.
So that configuration is not a good configuration.
Sio mpangilio mzuri. Ina maana kwamba polisi wanaoshika doria hawana heshima kwa kuwa hawaelewi maisha ya hapo.
And so that means the police that's going to patrol that neighborhood, they don't.
Kutokana na kulelewa Los Angeles wakizungukwa na miziki ya Kilatino, Black Eyed Peas walitaka kufanya album kwa lugha ya Kispanish. Wazo hilo lilipelekea ushirikiano na Maluma, J Balvin, Shakira, Piso 21 na Becky G.
It took about a year because we were touring, did all the summer festivals,
Ilituchukua takribani mwaka mmoja kutokana na kuwa tulikuwa kwenye tour ya kimuziki, tulishiriki kwenye show zote za msimu wa joto, kisha baadaye janga la COVID-19 likatokea na kutulazimisha kutulia.
and all that stuff. So it took about a year. And then COVID-19, the lockdown helped us focus and fine-tune everything. So we're really, really happy with the results, the way Ritmo's performing, the way that
Hapo tulipata muda wa kutosha kuandaa mambo. Tumefurahia sana matokeo yake, namna Ritmo anavyocheza, namna Mamacita anavyocheza, kila kitu kinaonekana kwenda vizuri.
Mamacita's performing. Everything's looking really, really amazing. We're so happy people liking it and dancing to the record on TikTok, DJs playing it
Tunaona watu wakicheza wimbo wetu kwenye TikTok na pia ma DJ wanaocheza kila wanapopata nafasi.
Kuna baadhi ya nyimbo kwenye albamu hiyo ambazo tayari zilikuwa zimetolewa kama vile Bad Boys for Life wake J Balvin kutoka kwa movie ya Bad Boys for Life, pamoja na ile iliyochezwa na Will Smith ya Bad Boys Forever, na hivi karibuni Mamacita na Ozuna. Kwenye album ya Translation, Black Eyed Peas pia wanatambulisha uwepo wa mwanamuziki wa Kifilipino J. Reysoul baada ya Fergie kuondoka kwenye kundi hilo mwaka wa 2015. Reysoul ameimba kwenye baadhi ya track za album ya Masters of the Sun wakati akiandamana na bendi hiyo kwenye tour ya album ya Translation. Pia amefanya solo kwenye wimbo wa Tanta Love huku akishirikiana na Ozuna kwenye Mamacita.
Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji, kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho katika matangazo mengine.